Nilikuwa naamini utatu, nilikuwa na utetea utatu, lakini sasa hivi mimi siwezi kutetea utatu hata kwa mtutu wa bunduki.
Naam. Mm.
Qur'ani kusema Jumamosi ni siku ya Sabato, siwezi nikakataa.
Mm. Mm.
Qur'ani kusema Yesu ni alama ya kiyama, siwezi kukataa.
Mm.
Qur'ani kusema Yesu alizaliwa bila baba, siwezi kukataa. Wakati anazaliwa na Maria, siwezi nikakataa. Kusema Musa ni nabii, siwezi nikakataa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Up Dawa, karibuni sana kwenye hii channel ambayo mnaipenda, ambayo channel hii kazi yake mahusus ni kuzungumza mambo ya imani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria Kaguo, na siku ya leo kwa mara nyingine tena tuko na mgeni ndani ya studio, mgeni ambaye tumezoea kumwona kwenye viwanja vya mijadala. Jina lake anajulikana kama Mwinjilisti Francis Ndacha. Bwana Ndacha, karibu sana kwenye studio yetu kwa mara nyingine, na nikupe nafasi usalimie watazamaji na vile vile utatueleza ulikuwa wapi. Tumekuwa kwenye nchi ya Tanzania na sijui umepita wapi na wapi. Karibu sana,
Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi nyote Wakristo wote ambao mnafuatilia channel hii ya Ramadhani Kuria, na Waislamu pia, asalamu alaikum, wale ambao mnafuatilia pia mafundisho ya Ramadhani Kuria. Nashukuru Ramadhani kwa sababu ya kunikaribisha tena kwa studio yako.
karibu sana
Ni jambo la maana na ni jambo linaonyesha kwamba una upendo juu yangu, na mimi kuhudhuria na kuja bado nina heshima kwako.
sana sana. Naona hilo na ungekuwa Muislamu, sema tu yani ile kwa bila kuogopa mtu, ungekuwa Muislamu alafu ukaamua hasa kulingania Uislamu kwa watu bila uoga au bila kumwogopa mtu yeyote, yani wewe ungekuwa ni mtu mzuri zaidi,
Naam, naam. Kama ningekuwa Muislamu na nimeamini Uislamu na nimeukubali Uislamu, singekuwa na jambo la kunifanya nisiutetee Uislamu.
Ungeutetea.
Ningeutetea kufa kupona.
Kuna watu ambao walikuwa ni maadui wakubwa sana wa Uislamu katika tarehe ya Kiislamu ama katika historia, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walikuwa wakimchukia sana, wanamtukana, wanamkejeli, wanamdhihaki na pia hata kumtesa, inaitwa physical. Sababu leo tunaambiwa Mtume aliwahi kupigwa mawe mpaka meno yakavunjika. Yeye hakulipiza kisasi kwa hilo, lakini alisema huenda hawa, kutokana na hawa miongoni, yani katika migongo ya hawa watatoka watu ambao watautetea Uislamu. Kwa hivyo kuna watu walikuwa na chuki wakasilimu, wanakautetea Uislamu vilivyo. Kwa hivyo mimi kwako pia nina hope, nina imani Ndacha anaweza siku moja akasilimu na akatoa ushuhuda kwamba alikuwa ni adui wa Uislamu na leo anautetea Uislamu. Hilo kwa Mwenyezi Mungu linawezekana, bali kwa mwanadamu kidogo kuna mtihani. Hata Yesu kuna maneno tunaambiwa katika Biblia, wanafunzi walimuuliza nani awezaye kuokoka, nafikiri katika Mathayo 19:24 akasema kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mwenyezi Mungu yote yawezekana.
Unajua shida yenu Waislamu
Ameanza na shida ya Uislamu.
ni moja tu. Mnapolingania mambo ya Mungu, mnalingania kwanza nyinyi mkijiweka katika sehemu ambaye hamkosei ama hamwezi kukosolewa. Kwa mfano mimi ninaweza nikasema niko huru kwa akili zangu kwamba nikishawishika na hoja za Kiislamu siwezi kuogopa kusema nimesilimu kwa sababu nimeshawishika. Lakini Muislamu kusema ya kwamba akishawishika atakuwa Mkristo, kwanza hiyo ni kufuru kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu. Muislamu hafai kutamka neno kama hilo, ati tukijadili alafu unishinde kwa hoja nitakuwa Mkristo. Kwa Muislamu kusema hivyo ni kukufuru. Lakini hamwezi kusema tena mnalingania watu, mnajadili na hamjaweka nafasi ya kukosolewa kwamba tuko kwa makosa. Sasa mimi kwa sababu nimefundishwa kuhusu imani ya Kikristo na nikaithibitisha katika maandiko matakatifu ya Biblia, kukawa mtu ambaye anaweza kujibu hoja nilizo nazo Ramadhani. Nadhani ya kwamba mimi naweza nikapinduka nikafuata ukweli, kwa sababu kile naamini ni kwamba ukweli ni endelevu, yaani Mungu anaendelea kujifunua kwetu siku baada ya siku. Nilikuwa naamini utatu, nilikuwa na utetea utatu, lakini sasa hivi mimi siwezi kutetea utatu, hata kwa mtutu wa bunduki siwezi kutetea utatu, maana ni uongo.
Naam. Naona nakupiga vita sana.
Unajua mtu ambaye ananipiga vita ni mtu mwenye ajui, na wengi walionipiga vita mbeleni walishatoka kwa utatu tayari. Kwa hivyo mimi mtu kunipiga vita kwa kupiga utatu namhurumia tu, maana najua huyu hajui, atakapojua hata nipiga vita.
Sasa unaona mwanzo ulikuwa ukitetea utatu, lakini leo hutetei utatu. Wakati ulikuwa unatetea utatu na hata ukikutana labda na Waislamu ulikuwa unaona huko kwenye haki, mpaka pale ambapo huenda Mwenyezi Mungu akakuongoza akakuonyesha kwamba hapa umekosea na hii ndio njia sahihi. Si ni kweli?
Unajua Ramadhani kidogo ni kweli ulivyosema ni kweli.
Haya, kabla sijakuachia uzungumze, huoni kwamba leo na umesema, ila si na sisitiza tu kwamba pia kesho hatujui Mwenyezi Mungu anaweza pia akakuonyesha lingine ambalo linahusu sasa Uislamu kabisa, ukajikuta wewe ni Muislamu.
Lakini nadhani ya kwamba mimi hata kama anaweza kutuma Jibrili aniambie nikuwe Muislamu bila kujibiwa hoja zangu, hilo haliwezekani.
Hoja hatukatai, unatakiwa ujibiwe.
Lakini kama kuna hoja zitakazojibiwa zenye nahoji siku baada ya siku, unajua watu wanachukulia mchezo tu sana sana wahadhiri wa Kiislamu. Na niseme hili, wahadhiri wengi wa Kiislamu hawako serious. Labda tuseme Ramadhani Kuria hako serious katika kupeleka dawa kwa Wakristo na wale wasiokuwa Waislamu. Lakini wahadhiri wengi wa Kiislamu nimekuja kugundua ya kwamba ni watu wa comedy. Unatumia gharama nyingi, unatumia muda mwingi. Kwa mfano Ramadhani, kudrive gari hapa, kudrive gari hivi, ushike gari udrive, utoke Nairobi ufike Dar es Salaam, ni uchofu wa ajabu na neema ya Mungu kufika.
Naam.
Ni safari ndefu.
Ni bali.
Kwa hivyo ukiona mtu mwenye anafanya hivyo amejitolea kufa kupona. Kwa hivyo inatakikana maneno haya ya Mungu hata kama tumetoka mbali kwenda kuyajadili iwe ni serious, isiwekwe mzaha.
Naam.
Kwa hivyo mimi nimekuja kugundua ya kwamba walimu wengi wa Kiislamu wanaweka mzaha kwa mambo ya Mungu.
Hayo ni maoni ya Ndacha, si maoni ya Ramadhani au maoni ya Straight Path Dawa.
Ungetaka nithibitishe, ningethibitisha.
Utathibitisha, lakini kabla tujaendelea, mpendwa mtazamaji, hapa niko na kitabu mkononi kama unavyokiona hapa, kinaitwa Uislamu katika Mwangaza wa Qur'ani na Biblia.
Na ulisema unanipea hiki kitabu, alafu ukasema umenipea hapa kwa watu, lakini sikubeba.
Hukubeba.
Kwa hivyo sasa leta hiki kitabu.
Shika, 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 shika.
Sasa leo siwezi kuisahau.
Mimi huwa napeana bure kwa baadhi ya watu na kwa wengine inabidi wanatoa kitu kidogo.
Hiki nitakibeba, nitakisoma hiki.
Sasa unajua nilikupa ukaacha studio, ukija hapa kila siku wanakuja watu wanabeba.
Nitakisoma.
Kitabu hiki Uislamu katika Mwangaza wa Qur'an na Biblia kina mada nyingi tu ambazo ukikutana na Ndacha kama hujapitia pitia anaweza akakupeleka vibaya, njia ambayo sio nzuri. Na ukiangalia katika hiki kitabu kuna mada kama dini ya haki na kuna chimbuko la dini ya Ukristo, kuna nguzo tano za Uislamu katika Qur'an na Biblia. Maana kama ni swala na nilikwambia tutadiscuss hiyo mada.
Mimi hata ukiniambia tujadili mchanga, tutajadili tu.
Tutazianza inshallah moja baada ya nyingine. Kuna mambo kama shahada, swala, zaka, saumu, hija ndani ya Qur'an na Biblia. Kisha kuna kitu kama salamu za manabii katika Qur'an na Biblia. Assalamu alaikum.
Na hujabu
Ujambo, hiyo sio salamu ya manabii.
na ikipatikana kwa Biblia.
Haina shida, tutaangalia tu nani alifundisha.
Maana kuna salamu ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu na kuna salamu ambazo watu wametunga wenyewe.
Nyinyi
Ati kuna hujambo, utatoa mpaka shikamoo kwenye Biblia.
sijui.
Kwa hivyo mambo ni mengi tu, na kama tauhidi, upweke wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, mambo ya Utatu Mtakatifu, mambo ya Krismasi, ubatizo, wokovu na mambo chungu nzima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuwa ni wenye kujadili hayo. Hicho kitabu sisahau tena unilaumu. Kwa hivyo kitabu hiki, iwapo Muislamu unaweza ukasponsor, maana vipo, lakini hatuwezi kuwa tunagawa bure tu bila kuchapisha vingine. Unaweza ukatoa gharama kiasi tuweze kuchapa vingine, na sisi tunagawa free of charge. Kwa mfano nikimpa Ndacha nimpe na mwingine na watu 200. Vitabu hivi bila shaka kuna mtu aliyetoa gharama zake ili viweze kuchapishwa. Bila kurudisha gharama itafika pahali tutakwama. Kwa hivyo tunatoa tunachapisha, tunatoa tunachapisha. Kitabu hiki kama unaweza kusponsor kimoja tu kwa $10 peke yake, unaweza ukagharamia vitabu kama 100 au 200, na sisi tutagawa bure bila hesabu. Kwa hivyo Ndacha anasema iwapo atajibiwa hoja zake bila comedy, bila mzaha, yeye atakubali. Lakini swali ambalo nataka nikuulize Bwana Ndacha, nimekuwa nikitazama baadhi ya walimu wa Kikristo wengi, hata ukimtolea nini katika Qur'ani, maadamu yeye haamini katika Qur'ani atakataa tu. Sasa wewe uko na hiyo fikra kwamba chochote ambacho Qur'ani imesema nitakataa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawa Channel, karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na nakuleteni taarifa za ujenzi unaendelea hapa katika kijiji cha Sare katika kaunti ya Homa Bay. Kumbuka mpendwa mtazamaji, hapa ni sehemu ambayo watu zaidi ya 100 mpaka sasa hivi wamesilimu kwa kipindi cha takriban wiki tatu ambazo zimeweza kupita katika shughuli za dawa ambazo zinaendelea hapa kwa ushirikiano wa wanakijiji pamoja na maduati wa maeneo haya, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo hapa shughuli inayoendelea mpendwa mtazamaji, sasa hivi kama unavyoona hapa, tumekwisha kujenga msikiti wa mabamba ama mabati, ambapo sasa hivi tunaswalia humo ndani alhamdulillah, ila tunaswali kwenye kama ile suna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye udongo, kwenye sakafu ambayo haina mazulia wala majamvi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, niko hapa ili kuweza kuwakumbusha, kuwapa taarifa na vile vile kuwakumbusha kwamba tunahitaji support yenu ili tuweze kwenda kwa haraka haraka katika shughuli nzima ya ujenzi wa msikiti huu. Kama unavyoona hapa kuna mchonga mawe ambaye analainisha mawe ili tukiweza kujenga yasiwe yanatutatiza, twende vizuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Na tumezoea katika maeneo mengine kutumia mawe ambayo ni machine cut, yale ambayo yamekatwa kwa mashine huwa hayana mambo ya kupindapinda, lakini haya ambayo ni ya kuchongwa kwa mikono huwa ni magumu ndio, lakini pia yanakuwa na kazi nyingi ya kulainisha lainisha. Na vile vile shughuli ya upimaji wa msikiti, mafundi wako pale wanapima msikiti ili waanze kuchimba msingi wa msikiti. Kwa hivyo ndugu zangu, alhamdulillah, tuko na mawe ya kuanzia, tuko na mchanga wa kuanzia, tuko na kokoto ya kuanzia, lakini hakuna simiti hata mfuko mmoja. Na vile vile kuna chuma ambazo tuliomba, hatujapata chuma hata moja. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaombeni tuweze kuchangia kwa moyo mkunjufu, tukitarajia kwamba malipo ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Ndugu zangu, vile vile kuna kisima pale, kuna ndugu yetu alijitolea akasema hiki naomba nipate thawabu, kwa hivyo kinaendelea. Na vile vile tuliomba katika video iliyopita tupate culverts kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo, na alhamdulillah tumepata baadhi. Hizi ni baadhi ambazo mnaziona kule, na inshallah akipatikana mwingine pia aweze kuchangia zingine, tutashukuru inshallah, na tutaendelea kuwaombeni dua Mwenyezi Mungu awakubalie katika amali zenu za khairi, na vile vile awekee katika mizani ya hasanat, mzikute katika siku ambayo ni siku kubwa, siku ya hisabu ambayo haitamfaa mtu mali wala chochote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuko hapa kijiji kinaitwa Sare, kaunti ya Homa Bay.
Na tunaendelea vizuri, kila siku watu wanakuja kusilimu, alhamdulillah. Ila hali ya hewa inakuwa kidogo mvua, jua, mvua, jua. Kama sasa hivi tunazungumza, matone yameshaanza kunipiga, na tunafanya hivi ili tuweze kukuonyesha nini kinachoendelea. Kwa hivyo ndugu zangu, mengine mengi utayaona, kuliko ni kueleze kwa mdomo, ni vizuri pia ujionee kwa macho yako inshallah. Kwa hivyo kwa wale ambao wangependa kuchangia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaruzuku, namba ya kutuma pesa ya M-Pesa ni hiyo ambayo ni +254 722 600 533, au kama ni lipa na M-Pesa unaenda kwa buy goods, unaweka till number 558297, itakuletea jina Straight Path Association. Tunafanya dawa hii chini ya taasisi yetu ya Straight Path Association. Ukiingia hapa YouTube unakuta ni Straight Path Dawa, maana ni kitengo tu katika mambo mengi ambayo yanaendelea, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa alhamdulillah Mwenyezi Mungu anatufanyia wepesi, tunasema na tunasikika, na kwa yale machache ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia yanapokelewa na watu wengi, alhamdulillah wanayakumbatia na vile vile kuyafanyia kazi, na tunaita katika dini, wanaingia katika dini kwa makundi. Alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sio ujanja wa mwanadamu au labda ujuzi wetu, isipokuwa ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, vile vile unaweza kuwa labda huna uwezo kabisa hata kutoa hata shilingi 100. Sio vibaya na wewe ukachangia katika kushare video hii katika contact zako, ima kwenye WhatsApp au katika platform nyingine, ili ndugu zetu wengine waweze kujua kwamba tunaendelea na shughuli kama hii, nao vile vile waweze kutabaruku. Usisahau pia kuambia wa subscribe kwenye channel hii ili tuendelee kukua na kufikia watu wengi kadri iwezekanavyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesi sote, nyinyi na sisi, na atuwekee malipo haya tuyakute siku ya Kiyama. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi sina fikira hiyo. Mimi fikira kusema chochote Qur'ani itakachosema nitakataa. Naamini ndani ya Qur'ani kuna maneno naweza kukubali.
Kwa sababu kwa mfano leo ni siku ya kusema ukweli.
Ndio.
Kwa mfano kuna siku nitakuja kwa studio yako unihoji, na mimi kitu ambacho nakubali nitakwambia nakubali. Leo kwa hapa ndani ya Straight Path Studio.
Unajua kabla hujaongea, mimi siamini katika ujaja ujaja. Mimi naomba watu wote wajue hivyo. Mimi kile naongea, hata nikapelekwa kwa shetani ama nikapelekwa kwa Mungu ama nikapelekwa kwa malaika, hicho ndicho sitabadilisha.
Unaongea kile ambacho unakijua. Sawa. Na kwa sababu tumesema Mwenyezi Mungu kila siku anatufundisha mambo, na mimi sijui kila kitu. Pia mimi ni mwanafunzi. Kuna jambo ambalo nilikuwa silijui jana, leo nalisoma. Baada ya kulisoma Mwenyezi Mungu ananielimisha nalifahamu kupitia walimu. Kwa hivyo mimi ningependa tu nikuulize, katika Qur'ani vile umeshaipitia siku nyingi na nafikiri labda ushaimaliza kuisoma tafsiri yake, ni maneno gani ambayo unayakubali unasema haya yako sawa, ni ya Mwenyezi Mungu?
Unajua
Wewe kama wewe.
Qur'ani iko na aya zake, iko na sura zake. Na swali kama hilo kuniuliza ni gani nakubali gani nakataa, inahitaji niorodheshe.
Kwa mfano tu, hata sitaki maneno mengi.
Kitu ambaye hakiwezekani kuorodhesha hii. Lakini naweza kusema kwa mfano, Qur'ani kusema Jumamosi ni siku ya Sabato, siwezi nikakataa.
Nipe mawili.
Qur'ani kusema Yesu ni alama ya kiyama, siwezi kukataa. Qur'ani kusema Yesu alizaliwa bila baba, siwezi kukataa. Wakati anazaliwa na Maria, siwezi nikakataa. Kusema Musa ni nabii, siwezi nikakataa. Yaani kuna mambo mengi tu ya kwa Qur'ani ambaye nikisoma kwa Biblia nayapata. Lakini nikikuja kwa hiyo hiyo Qur'ani katika hiyo sura 25 mstari wa 5, ni kwamba inaposema haya anayosema Muhammad ni hadithi alizohadithiwa za zamani.
Acha tuisome.
Na kuna ujaja na kuna maneno yenu nyinyi kama wahadhiri wa Kiislamu.
Mimi sitaki kuweka maneno yangu. Kama najua nitasema najua, kama sijui tutaendelea kufanya utafiti.
Hebu soma tusikie. Soma tusikie.
25 aya 5 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoandikisha Muhammad, kwani
Kuna mwenyewe.
mwenyewe hajui kuandika wala kusoma, anavyosomewa asubuhi na jioni, kisha yeye anawasimulia watu.
Sasa mimi sasa wewe ukiongea utasema makafiri walikuwa wanasema. Lakini wawe makafiri, wawe si makafiri, hayo maneno waliyosema mimi nayakubali ni hivyo katika research yangu ya kwamba Biblia ilikuwa imeshasomwa na Wayahudi na kulikuwa na Wayahudi ambao wanaishi Maka na makuhani, na kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa Waraka bin Nawfal.
Na Madina pia.
Huyu Waraka alikuwa anaandika kulingana na vitabu vya Kiislamu, alikuwa anaandika Injili kwa lugha ya Kiarabu.
Alikuwa msomi.
Wanasema hivyo hizo vitabu vya tarehe, hizo vitabu vya historia vinasema alikuwa anaandika Injili.
Sawa.
Sawa eh? Lakini kama kuna ingine nasema alikuwa msomi, bado ni sawa tu. Mimi ninapoona ya kwamba wakati Waraka alipokufa wahai haukuendelea. Alipokufa wahai ukasimama. Sasa ile kitu naona ni ya kwamba huu wahai huu, ufunuo huu, maneno haya hivyo mnasema nyinyi ati alitoka kwa Mungu, ni vile mumeambiwa kwa msikiti, ni vile mumeambiwa kwa madarasa. Lakini mimi ninapofanya research yangu naona hakuna maneno na wahai kutoka kwa Mungu. Ni hawa hawa Wayahudi makuhani hawa na huyu Waraka ambao walikuwa wameshasoma Biblia, alafu wanaenda wanamuhadithia Mtume Muhammad, naye Mtume Muhammad anaandika. Mimi hata kuniambia ati Muhammad hajui kusoma wala kuandika, nimesoma vitabu vingi naona aliandika. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba hiyo ni msitu ya kujificha, ili mtu ambie hii Qur'ani ni muujiza, yule aliandika hajui kusoma wala kuandika, kwa sababu wakati mtume anapofikiwa na wakati wake wa kufariki, anasema leteni karatasi niwaandikie maneno mengine ambaye hamutapotea nikikufa. Badala walete karatasi waandikiwe, wakaanza kugombana. Akawafukuza akawaambia, inipendezi nyinyi kugombana mbele yangu. Sasa alikuwa anaitisha karatasi ya waandikie na hajui kuandika.
Haya maneno kwamba leteni karatasi niwaandikie na yakubali
Mimi si ninakubali. Sasa nitakosa kujikubali na imeandikwa.
ni ya kweli.
Kama imeandikwa si ni ya kweli, kwani ni ya uongo?
Asante. Na sasa haya pia yameandikwa. Hasa kabla tujaendelea, kwa sababu kuna kitu umerusha.
Naomba hivi. Ngoja kidogo kidogo tu, kidogo tu. Unajua wewe utafanya kwenda kudefend. Ambaye kama
Si ndi kazi yangu, mimi ni kazi yangu kutetea Uislamu
sikiliza, unajua hapa hatujakuja tuongee ati una defend hii, una defend hii.
pale ambapo naweza.
Ukisema hivyo tutaishi hivyo. Kidogo tu nilikuwa nataka kwanza nikufunulie moyo wangu.
Ni sawa.
Sawa eh?
Unaongea kile kilichoko kwenye moyo wako.
Kile kiko kwa moyo wangu nikueleze iko hivi ukweli katika moyo wangu. Sasa wewe hata kama utakuja kuniataki baadaye, wewe niataki tu.
Leo Ndacha anafungua moyo, sawa?
Sawa eh? Kwa hivyo sasa mimi nimekuambia ukweli, si urongo. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kuwa mkweli. Unajua watu wa dini wengi ni wanafiki. Mtu kwa sababu ni wa dini hii na hataki kutoka kwa dini hiyo, hawezi sema ukweli ambao uko kinyume na dini yake. Ndio mimi sina shida ya kuchukiwa na watu kwa kusema kweli. Wawe ni Wakristo watanichukia kwa sababu nimesema kweli, niko tayari. Wawe ni Waislamu watanichukia kwa kusema kweli, niko tayari, lakini sina uadui na mtu mimi. Sasa mimi ninaposema ukweli wangu kuhusu hiyo, nimekuambia kulingana vile mimi nimesoma, nimeona Waraka alipokufa wahai ukasimama. Alafu ninaposoma huyu hii Qurani hii si imetafsiriwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya huyu Abdalla Farisi, si ameandika historia ya Mtume Muhammad.
Naam. Naam.
Anasema Mtume Muhammad akiwa na miaka siku 8, kuna makuhani ambao walikuwa wamesema huyu ndiye atakuwa mtume akiwa na siku 8. Walikuwa wanajua.
Kwa sababu gani?
Si walikuwa wamepanga.
Sio kupanga.
Usilete sababu.
Kuna vitabu nakwambia hivi kwa sababu wewe umesema ukionyesha ukweli utakubali.
Sasa nionyeshe, mimi najua kuna kwenye unaenda, alafu hiyo si ni siku 8.
Sasa sasa ukisema unajua
Wewe unasema hivi, nikwambie kwenye unaenda ya kwamba wakati walipokuja wakaambiwa ako na alama ya utume. Siku 8 hakuwa na alama. Wakati wanapoenda kuhamia wanaenda barabarani huko. Wakienda barabarani huko wanahama, wakienda sijui Madina ama wanaenda wapi. Ndio wanakutana na mtu hapo anawaambia huyu Mtoto ana alama ya utume na Wayahudi wakimuona watamuua. Hapo mimi najua ndio unaelekea, na mimi sizungumzie hapo.
Ndasha ameanza kupiga ramli sasa, ameanza kujua kwenye naenda.
Haya, endelea, ongea.
Hiyo ni hoja moja ambayo tutakuja kuijadili kwa kirefu. Kwa maana leo ni siku ya kufunguka.
Yaani nawe utafunguka lini?
Sasa mimi kila siku niko wazi, nimefunguka.
Hamna kitu.
Nikikutembelea labda kwenye studio huko au siku nyingine,
Sasa utafanya hivi pale studio yangu utanitembelea na mimi nikuhoji, Mungu akipenda.
Mwenyezi Mungu akipenda. Sasa kuna katika mambo ambayo umeyataja ambayo unayakubali, mojawapo nimegundua ni kwamba unakubali Qur'ani inazungumzia kuhusu kurudi kwa Yesu, yani Nabii Isa. Kuna watu wengi wana tabia kusema Isa sio Yesu. Sasa wewe sijui msimamo huo unao au una mtizamo tofauti?
Mimi nina msimamo huo bado. Nina msimamo huo bado, lakini sikia. Hapa kwa hii Qur'ani imechanganya maneno mambo matatu. 3. Kuna maneno yanayoongelewa ya Isa, ya Yesu kabisa. Yesu yule yule ako kwa Biblia. Alafu bado hiyo Qur'ani hiyo inaongelea Yesu mwingine ambaye kwa Biblia hayuko. Unajua kwa nini nikwambia hivyo Ramadhani?
Sasa tueleze.
Kwa sababu kwa mfano wanasema hapa kwenye Qur'ani Yesu mama yake ni Mariamu, ndugu yake Harun. Kuna maneno ambaye nikiyafananisha kwa Biblia nayapata yako kwa Yesu na Isa. Kwa mfano hiyo kuambia kwamba Mariamu ni ndugu yake Haruni, sikubali hiyo.
Hukubali kwamba Qur'ani vile imesema
Ati Mariamu ni ndugu yake Haruni, hiyo hapana.
Unakataa kwa nini?
Kwa sababu Harun ni ndugu yake na Musa. Sasa naongelea, unajua kuna Mariamu alikuweko, Mariamu dada ya Musa.
Huyo alikuwa ni Miriam.
Miriam. Sasa huyu naye basi, huyu dada yake ya Musa ni nani?
Lakini kidogo nikiangalia kwenye kitabu cha Luka 1:5 kuna maneno hapo nayaona, alafu baadaye tutaangalia vizuri.
Yasome tusikie.
Luka 1:5 inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Sasa Elizabeti na Mariamu unajua walikuwa na uhusiano.
Lakini uzao ni sawa tu.
Uzao wa nani?
Ukisema uzao wa Haruni ni sawa, lakini ukisema dada yake hapo ndio mtihani.
Wa nani? Wa Haruni. Sasa aliyesema kwanza ni ile tu kwanza ni inaitwa ni kuchallenge kidogo. Andiko lilosema ni Haruni yule ndugu yake Musa ni lipi?
Kwani nasema na Haruni mgani?
Unajuaje kama Mariamu hajazaliwa na ndugu yake anaitwa Haruni?
Sasa hapo uko.
Kwa sababu Haruni duniani si mmoja, hata leo kuna Haruni wengi.
Sasa labda unithibitishie huyo ni Haruni mgani? Maana mimi najua ule Haruni wa Musa huyo.
Kwa sababu kwanza nyinyi katika Biblia hamjatuambia hata babake Mariam anaitwa nani. Hamjatuambia.
Biblia haijaandika, si tutawaambia.
Haijaandikwa. Na Biblia haijatuambia kama Mariam alikuwa na ndugu anayejulikana kama Haruni.
Unajua sasa si ati Biblia imeandika kila kitu ya Mariamu. Unaona?
Haya, Waislamu wote ni ndugu. Si ni kweli?
Ndio.
Kwa imani yetu Haruni na Mariamu wote ni Waislamu.
Ni Waislamu. Oh, kama utaingia hiyo kichaka ni sawa. Ukiingia kwa hiyo kichaka, hiyo sasa hiyo ni sawa, umeshaingia. Hiyo ni sawa. Ukiingia kwa hiyo kichaka ni sawa.
Kichaka.
Hiyo.
Ulisema hoja.
Hiyo ni kichaka.
Hoja.
Ni hoja.
Alafu pia huu ndio ukoo wao. Na kawaida
Tukisema habari ya ukoo, sasa ina make sense, inaingia kwa akili. Lakini kama utakuja uweke ati kwa sababu Uislamu, hiyo ni kichaka utakuwa umeingia, lakini itakutetea kwa dini yako.
unaona sio kuingia kichaka. Kwa mfano ukiangalia katika kuna mambo ya imani ambayo huenda yameandikwa au hayajaandikwa, lakini mambo yanaeleweka.
Sawa.
Kwa mfano
Lakini wewe nikuulize Ramadhani, kwa mfano, wewe unaonaje mimi ninaposimama nikatetea imani yangu kwa kutoa jasho, kwa kutoa nguvu na kujitolea kukubwa? Wewe unaona kabisa kabisa ninafanya hivyo kwa kupotea?
Kuna watu, wacha nikwambie, mimi ninavyojua, kwa kuwa mimi ni mmoja aliyesilimu, na nilipokuwa Mkristo nilikuwa naamini,
Kwa ulikuwa unaenda kanisa gani?
nilikuwa Mwangilikana na nilikuwa naamini hicho ninachokitetea ndio ukweli. Mpaka pale kama ulivyosema, kuna pahali nafika unasoma unasoma, alafu inabidi ujiite kama mkutano wewe mwenyewe. Sijui kama Ndacha huwa unajiita kama mkutano
Mimi najiita kabisa.
bila Waislamu, bila Mkristo, bila mjadala, unakaa unajiuliza, mimi Ndacha leo nikiwa Muislamu au kuna kitu labda sijajua ndo maana sijasilimu.
Bila Waislamu, bila mjadala ndio.
Yaani kama mkutano kako peke yako wewe ni Mungu tu ndo anajua.
Hiyo nimejiita tu mikutano kama hiyo hata si moja.
Asante sana.
Kama mkutano kama hiyo nimejiita.
Sasa
Na ninaona na kusema ni kitu gani hiki ambaye pengine Waislamu wanajaribu kuisema sijakielewa. Lakini nikirudi tu naona bado tu wamepotea.
sawa, kulingana na imani yako utaona wamepotea.
Unaona? Unajua? Si imani yangu.
Sasa nijibu swali lako. Kuna Wakristo ni Wakristo leo na ni very innocent, na anasimamia ule ukweli anaojua yeye, ila hajajua the door next kuna nini, ama huu mlango hapo kwa jirani kuna nini, hajui. Huku aliko anaona huku ndo maisha, huku ndo mwisho, huku ndo kila kitu. Hapo next door hajui kuna mazuri gani. Huenda labda akifungua tu aende abishe afunguliwe, atasema hata sirudi kule, kumbe huku kuna mazuri namna hii. Kwa hivyo kuna Wakristo leo wanakufa katika Ukristo au wamedumu kwenye Ukristo bila kujua Uislamu unasemaje.
Na pia kuna Waislamu wanaokufa katika Uislamu bila kujua kule kwa Ukristo kuna nini.
Basi ni vizuri wasome.
Wakidhubutu tu waingie huko, hawarudi.
Na unajua katika Uislamu hataki mtu ambaye amekaa bila kujielewa.
Kwanza mimi kuna kitu moja mimi natiwa shaka sana na Uislamu. Kwa sababu Uislamu hata kama ni unyenyekevu ama utaita aje, lakini Uislamu.
Yaani sema unyenyekevu.
Unajua mimi ninaposema Uislamu ni unyenyekevu nakosa kukuelewa. Kwa sababu mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye hawezi kukujibu baya.
Utanielewa tu.
Mimi saa hii ukiangalia nikiandika tu hoja, Waislamu wanaokuja kujibu hapo wananitukana asijibu hao. Sasa kunitukana hiyo ni kunyenyekea, ni mnyenyekevu huyo.
Hiyo sio tabia ya Kiislamu.
Sasa wanatukana wanatukana wanatukana.
Matusi sio tabia na si mafundisho ya dini.
Sasa na ana kofia kama hiyo, ana kanzu, anasema mimi ni mnyenyekevu.
Sasa kuvaa kanzu na kofia kwani ndio Uislamu?
Kwa hivyo ndio nikasema, kwa hivyo kusema hata ulinibaya sitaki nyingine, hiyo inatosha.
Hata wewe si nitakupa kanzu na hata nishakupatia kanzu,
Sasa sikia,
hata kofia ukitaka nitakupa.
kofia sitaki, mimi nataka tu kanzu. Sasa wewe, nataka siku moja kama itawezekana tupange, mimi ni kuhoji kwa nini ulitoka Ukristo na ni hoja zipi zilikutoa, na mimi unihoji kwa nini siwezi kuwa Muislamu na kwa nini siingii Uislamu.
Sawa.
Tupange hiyo siku na hakuna kutetea na
Na umezungumza kuhusu matusi. Unajua kuna maneno mengine mnazungumza yanakuwa ni matusi mabaya sana.
kama sema kama gani
Kwa mfano kusema mtume wa Uislamu ni mtume bandia, hiyo sio lugha ya kutumia.
nimesema wapi sasa?
Yuko mtu na sitamtaja hapa.
Wachana na watu, usiongelee watu.
Na unajua hata wewe sababu na rekodi zako nyingi na kufuatilia, kuna maneno nitakuja nitayatoa
Mimi sisemi. Sikiliza, labda useme zile video za huko zamani.
za zamani.
Mimi saa hii nimehitimu ndugu yangu.
Sasa umetubia. Sasa hii ameanza kutubia.
Sikiliza, mimi saa hii najiamini katika hoja. Unajua kuna ule ujana. Mimi saa hii ni mzee. Mimi saa hii ni mzee ndugu yangu Ramadhani. Mimi nataka nipige hoja za maana. Zamani singemaliza mjadala sisi nasema Waislamu wamepulizwa. Mimi saa hii huwezi kunisikia.
Hizo ni zimepitwa na wakati.
Hizo zimepitwa na wakati. Unaona eh? Sasa mimi sasa hivi nataka hoja. Kwa hivyo kama kuna watu wanatukana usiniweke hapo. Sasa mimi naomba wewe na mimi na wewe tupange. Siku yangu ya kwanza uniulize kwa nini unakataa kusilimu. Mimi nitaweka hoja 5 zenye ukijibu na zilimu hapo hapo. Na wewe uweke hoja 5 zilizofanya utoke. Nikizijibu Uislamu bye bye.
Nirudi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sasa unaona, sasa ina ilahi imeingia wapi?
Sasa si ndo Muislamu akikumbwa na msiba.
Sasa unasema msiba gani?
Huku niambia nirudi sasa huko nilitoka na mimi ndo naku.
Sasa kuna msiba gani?
Unajua wewe hujai kuwa Muislamu.
Unaona matatizo ile. Sasa wewe hapana, hata wewe sijawahi kuwa Muislamu eh?
Ni kweli sijawahi kuwa Muislamu.
Kwa hivyo hujui uzuri wa Uislamu.
Ah, mimi sasa nilisoma bwana. Wewe unafikiri hata nilisoma hii Qurani?
Sio kusoma hivyo. Unajua hata Qur'an hujaisoma bado.
Niambie ni wapi sijasoma hii?
Nataka hivi Ndacha, na kama utakubali mimi nitahangaika nikushughulikie, nikulipie shule ya Kiislamu, hata usisilimu, au mwalimu wa Kiislamu aanze kukufundisha Qur'ani kuanzia alif.
Ndio.
Unaona? Sikiliza kwa Kiarabu ndio ujue maneno hayo kwa Kiarabu yanamaanisha nini.
Anifundisha kwa Kiarabu. Lipa. Lipa.
Haya,
Lipa. Na sitawahi kosa hiyo shule.
na hata kosa Waislamu wanasikia, ili ufundishwe Qur'ani uielewe kwa lugha yake.
Sitawahi kosa hiyo shule. Sikia. Kwanza wacha nikwambie, ukidhubutu, wacha nikwambie Ramadhani. Mimi hii Qur'ani ukidhubutu niisome kwa Kiarabu, ile matatizo mtapata mjawahi kupata.
Sasa unaona wewe umejiwekea kwamba mimi nikijua tu
Hapana, kwa sababu ile Kiarabu kidogo ambayo ninajua na ile mahangaiko ambayo iko hapo. Sasa na nikijua kingi, kwa mfano nikuulize, hebu nisomee mbili mbili Qur'ani kwa Kiarabu.
2:2 Qur'ani inasema, audhu billahi minashaitani rajim, dhalika alkitabu la raiba fihi.
Ile Qur'ani kwa Kiarabu. Sasa na usidanganye mtu wa Mungu aongee uongo.
Naam.
Kwa Kiarabu tukisema hala na tuseme dhalika, maana yake
Hadha dhalika, hadha hiki ama hii, dhalika hicho.
Haya. Kwa hivyo Qur'ani ikisema dhalika ni kitabu, inasema hiki ama hicho.
Kwa tafsiri wanasema hiki na unasikia
Mimi sijauliza tafsiri. Sasa unaona wewe unajibu kenye sijakuuliza.
hapa imeandikwa hiki.
Mimi sijauliza hata sijui umeandika nini. Mimi sijui kama andika hiki au hiki ama ameandikaje.
Hujui na umesema unajua Kiarabu kidogo.
Sijasema, mimi nimesema, nimesoma, nimekwambia tusome Kiarabu. Mimi sitaki tafsiri ya nani ametafsiri. Nimekwambia wewe utafsiri.
Sawa.
Na ukatafsiri kwa ukweli. Hala hiki.
Sema hadha.
Hala hiki. Dhalika hicho. Kwa hivyo Qur'ani hicho ni kitabu, sio hiki ni kitabu.
Nani alikuwa anazungumza?
Sasa awe nani alizungumza, mimi sijauliza.
Sasa ni hivi, huu ufunuo ameleta malaika Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimfundisha Mtume ni malaika,
Malaika alikuwa analeta Qur'ani,
hakuleta Qur'ani yani kama kitabu, hakuleta yani, nielewe, hakuleta Qur'ani kama kitabu hiki ambacho kimechapishwa hivi.
alileta nini? Alileta nini? Najua hajaleta hivyo.
Ameleta wahai, ufunuo.
Hiyo wahai ni Qur'ani ama si Qur'ani? Hiyo wahai.
Sasa nisikilize. Sasa Mwenyezi Mungu alikuwa anamtuma malaika Jibril kumletea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahai uliokuwa unatolewa katika kitabu hicho ama katika, acha sikiliza Qur'ani inavyosema.
Kwa
Kuna kitu kinaitwa Lauhul Mahfudh, na anakwambia dhalika alkitabu, dhalika hicho ni inaitwa ba'du ta'dhim, ni umbali wa kutukuzwa hicho kitabu
Lauhi Mahfudh. Ni hicho, ni hicho. Kidogo kidogo, simama. Kwa hivyo kile ambacho alikuwa anasema ni kile.
hicho hicho ambacho ndio hii ndi kopi yake sasa. Na katika hiyo Lauhul Mahfudh ndio imeandikwa, hata Taurati imetolewa hapo hapo, Zaburi imetoka hapo hapo, Injili imetoka hapo hapo, na Qur'ani zote zimerekodiwa katika hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sikiliza sasa, ndio ukishaelewa Kiarabu ndio utaelezwa kuna umbali wa utukufu, kuna wingi wa utukufu, kama vile hata katika Biblia imetumika ule wingi wa utukufu,
Kuna kibarua kizito sana. Wingi wa utukufu ni Elohim.
ambayo ukirudi katika Biblia si Elohim si ni kama wengi.
Wingi.
Na ukisoma katika Mwanzo 1:1 imesema Mungu, Mungu si ni moja. Mbona kusema miungu waliumba kama Elohim ni wingi?
Si miungu, unajua Elohim si Mungu wa miungu. Si wingi wa miungu. Ni wingi.
Equivalent yake ukirudi katika tafsiri yatakiwe miungu kwa sababu ni wingi, ama gods Elohim, kwa sababu moja ni Ela.
Wacha nikwambie Elohim, sikiliza. Kuna kitu inaitwa kamusi ya Kiebrania. Ndugu yangu, sikiliza kidogo, sikiliza.
Kumbe kuna, unaona sasa umenipeleka kwa lugha sasa.
Lugha jina Elohim. Kwa mfano, katika Mwanzo, katika Kutoka 7 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, nitakufanya Elohim kwa Farao. Unaona? Mungu wako kuwa anakatakata Musa akuwe wengi. Lakini Musa alikuwa anafanywa mwingi wa nguvu kwa Farao. Kwa hivyo Elohim ni mwingi wa nguvu.
Unaona? Mungu ni mwingi wa nguvu, Elohim, sio mwingi wa nafsi.
Kwa hivyo umesoma lugha hapo sasa.
Hiyo ni lugha.
Ndio nataka na usome lugha ya Kiarabu. Ukishajua lugha ya Kiarabu, wewe ndio utanisaidia kutetea hoja hiyo kwa watu. Sikiliza sasa Qur'an inavyosema katika 80 11 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, sivyo hakika hii Qur'ani ni nasaha, yani ni mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya, yani hii Qur'ani yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa. Kwa hivyo Qur'ani inatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Maneno yenye imeandikwa hapo.
Yanatoka katika kurasa.
Sasa sikia sasa. Kulingana sasa na ile maneno ambayo umeyasoma hapo, umejenga hoja, yametoka. Sawa eh? Kwa hivyo yakitoka, yakija, simekuja nayo, simetoka hapo. Itakuwa ni ile ama ni hii imeletwa?
Sasa kuna kitu kinaitwa sababu nuzul.
Jibu swali.
Hapa Mwenyezi Mungu unajua
Sasa shida yako jibu swali. Mimi sitaki maelezo, wacha maelezo. Nauliza hivi, kwa mfano, Mtume Muhammad akiulizwa atasema hakuletewa Qur'an?
ameletewa wahai kidogo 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 kidogo.
Aliletewa na nani? Huo wahai huo kidogo kidogo ilikuwa ni Qur'ani. Tunasikia Qur'ani ilikuwa ingine iko kwa matawi, ingine kwa mawe. Unaona eh?
Hiyo ni baada ya kufunuliwa waliokuwa wanaandika wahai.
Sawa. Sawa. Haya.
Sasa wahai kabla hujaletwa kwa mtume, kuna pahali unatoka.
Ilikuwa nini? Sasa huo wahai sasa ukikuja, ulikuwa ni Qur'ani au ni wahai tu?
Ni Qur'ani, ni kipande cha Qur'ani,
Haya, sijui umejibu vizuri. Si Qur'ani.
ni kipande cha Qur'ani, yaani ilikuwa haijakamilika yote, kwa sababu kuna pahali inatolewa.
Wakati mtume anaenda kwa pango la Hira, anapoambiwa ikra, anasema ni nini hiyo?
Ni Qur'ani, ni Qur'ani.
Ni Qur'ani, si ndio? Anasema hii ndio Qur'ani nimepewa.
Hiyo ndio Qur'ani yote.
Hiyo si yote, lakini ameshasema ni Qur'ani.
Katika Qur'ani kwenye aya Mwenyezi Mungu inasema hivi, Qur'ani inasema hivi, sikiliza.
Unajua ninataka hivi. Ile kitu nilikuwa nataka na tutaendelea sana, maana nimeona wewe bado uko na udini tu.
Tulia, tulia. Sio dini, sikiliza.
Sikiliza kwanza kidogo nimalize. Wewe nimeona una dini, unatetea. Mimi sikutaka tuende hivyo. Unajua kuna ngoja kidogo.
Kuna aya, unajua ni aya nasoma.
Naomba unisikilize, naomba unisikilize kidogo. Mimi naomba ukweli, tuseme ukweli. Hata mimi ukiniuliza najibu hapo ni ukweli. Kwamba Mtume Muhammad kulingana na imani ya Kiislamu, kila wahi uliomshukia alikuwa anasema ni Qur'an imeshuka.
Ndio.
Sawa, ni Qur'an imeshuka, Qur'an imeshuka.
Naam.
Hii nyingine imeshuka Maka, hii nyingine imeshuka Madina.
Ndio.
Sawa, Qur'an imeshuka.
Sawa.
Sasa ikishuka ikikusanywa pamoja inaitwa msahafu. Msahafu.
Msahafu ni hivi, kitabu hivi.
Msahafu si ndio nasema si hivi. Unajua wewe unasema msahafu kwa sababu ati ni kitabu hivi. Msahafu, hebu usome lugha. Uambie msahafu ni mkusanyiko wa aya Ni mkusanyiko wa haya mambo yote yakiwa sasa yamewekwa pamoja.
Mashaf. Mashaf.
Ukichukua ile ya Madina, alafu uchukue ile ya Maka, uweke pamoja hivyo.
Ambao sasa mashaf ni mkusanyiko wa Qur'ani yote.
Sasa huo sasa, hiyo ni yote sasa. Lakini hata kama ile ilikuwa huko Maka na ile ilikuwa Madina, kule Madina ni Qur'ani iko.
Hata kama ukitoa kwenye simu bado ni Qur'ani.
Sasa ndio ikajenga hoja yangu ya kwamba nasema hiki ama hicho ni kitabu. Unaona? Sasa ukituambia hicho kitabu ni kile kiko kule kwa Mungu. Sasa kutusomea hii tena utuambie ati ni hiyo, hiyo itakuwa ni uongo. Sababu yule aliyesema hicho hakumaanisha hiki, alimaanisha hicho. Kwa hivyo msituambiage hiki.
Sasa shida yako iko kwenye Kiarabu ama iko kwenye Kiswahili?
Unajua ni mahali uliniambia, nikakwambia nikijua Kiarabu nitajenga hoja zingine za msingi.
Na maana nilikuwa nataka nikwambie hivi, katika Qur'ani kuna aya Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu, inna anzalna al-Qur'an.
Na moja yake nikakuwa ninakwambia ni hiyo.
Ngoja inasema Al-Qadr, Suratul Qadr. Ukijua Kiarabu itakuwa vizuri sana. Qadr, Qadr.
Mimi siwezi kataa elimu. Elimu ni bahari bwana. Kusoma nikatae kwa nini sasa? Na unilazimishi ni silimu. Si mimi nasoma tu. Na nikisoma si nina akili zangu.
Haya. Kuna aya inasema hivi, sikiliza. Hii ni sura ya 97.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadr, usiku wenye heshima kubwa, usiku wa mwezi wa Ramadhani. Unasikia? Hiyo Qur'ani imeshuka. Imeshuka wapi? Imeshuka kutoka kule kwa Mwenyezi Mungu katika kile kitabu cha Lauhul Mahfudh, imeshuka mpaka kwenye mbingu. Kutoka hapo tena inashuka tena kwa mtume kidogo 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 kidogo. Kuna elimu kubwa hapa ambayo natakiwa uelezewe vile imetoka hapa ikaenda hapa ikafika.
Au sasa hiyo siku ikifika.
Ehe. Utaeleza tena. Umesikia amekubali ataingia darasani asome Kiarabu na hata kosa. Inshallah nitakufanyia mpango. Uingie usome sasa, ufundishwe bila usiwe na ile
Fanya mpango na mimi nitasoma. Sitaongea, mimi sitaongea. Nitakuwa huko kama wale watoto wale wanasomaga madrasa. Sitaongea ati hapo nianze kuambia mwalimu ati si hivyo.
sio kubishana, utaenda kusoma mwenyewe.
Sitabishana. Nitakaa hapo nifuate.
Ukiwa na akili kwamba nataka nijue nikabishane.
Na hapana. Nikijua ni ukweli nafuata hapo hapo.
Uzuri ni kusoma kuielewa, na itakuwa vizuri sana kwako. Ili ukikataa kusilimu, Mwenyezi Mungu atakuwa na sababu kubwa sana kukutia motoni.
Sasa wewe fanya hivi, si umesema nitasoma Qur'an kwa Kiarabu. Wewe panga mpango. Sasa shida yangu ni ya kwamba nitasoma tu.
Sababu hata mimi pia ni mwanafunzi, tutakuwa tunasoma wote pamoja.
Nitasoma ni sawa, tutaenda tusome, mimi hakuna shida. Hiyo ndio sawa. Kwanza Kiarabu nataka nijue vizuri kabisa.
Ni vizuri kujua lugha na itakusaidia pia kusoma na vitabu vingine vya hadithi na kadhalika.
Sasa mimi nataka uahidi hawa watu ambaye wanakufuatilia ya kwamba tutaagana. Mimi nitoe hoja tano zinazofanya nisisilimu, ujibu. Na wewe utoe hoja tano zilizofanya ukaingia Uislamu, nijibu. Uko tayari?
Mimi niko tayari inshallah,
Sawa sawa, hata mimi Mungu akipenda.
Mwenyezi Mungu akijalia. Nafikiri siku ya leo hatuna mengi ya kuzungumza. Bila shaka mpendwa mtazamaji, umesikia kuna baadhi ya mambo ametaja Mwalimu Ndacha ambayo anatakiwa tuyakalie chini moja baada ya lingine. Na tukimalizia, juzi nilimsikia kwenye mjadala mmoja Tanzania, sijapata muda wa kusikiliza yote kutokana na kwamba mimi mwenyewe pia sijakuwepo online. Nina muda sana sijaweka, karibu wiki mbili sijakuwa kwenye online. Kuna hadithi alinukuu akisema Mtume anaapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, hakika Nabii Isa atateremka, yani kurudi kwa Nabii Isa. Na Ndacha akasema, unaona hapa Mtume anaapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, naye si mwingine ni Nabii Isa. Kwa hivyo hiyo kwa sababu ni kiraka, vile vile pia tutakuja ku
Usiseme ni kiraka. Wewe sema hivi, tuiweke tu hapa na tuje na vitabu.
inshallah inshallah.
Mimi hakuna kitu nasema ati naogopa kuujiwa.
Alafu Ndacha uzuri ana vitabu vingi sana. Sasa sijui huwa unabeba tu kwa kutafuta elimu ama kwa kutafuta hoja za ku
Nimezisoma alafu nikapata zimetumika hizi vitabu kukosa nyinyi kumwamini Kristo na Mungu wa kweli. Kwa hivyo nazitumia hizo vitabu kuwaonyesha makosa iliyopo, muje muokolewe. Maana mimi nahisi uchungu ninapoona Waislamu ambao wanapenda mambo ya Mungu alafu wapotee.
Hivyo hivyo.
Unaona nanunua hiyo kitabu nabeba na gunia.
Unaona hivyo. Unaona sasa hivyo unavyozungumza. Hiyo ni dalili ya kuwa unaanza kuwa Muislamu polepole. Na mimi nilianza uchungu kama huo nikikumbuka eti mimi naumia, Yesu amewekwa msalabani kwa kunipenda mimi, alafu leo bado watu wanafanya maasia. Nilikuwa nawahubiria nawaambia acheni, acheni, tena kwa uchungu, lakini baadaye nilizimwa kama mshumaa.
Kama ulisilimu hukujua. Sasa wewe
Hayo mambo hayo, hiyo moto mingi hiyo.
naweza nitajua tu. Hamna shida, nitajua.
Basi mpendwa mtazamaji, mimi sina mengi ya kuzungumza na Ndacha siku ya leo. Amerudi kutoka Tanzania na tutakuwa tutamsikiliza hizo hoja walikuwa wanajadiliana, pia tutazipitia. Huenda labda kule Kiswahili ni kigumu, na mimi Ndacha tunaelewana lugha ya mama, sijui lugha ya baba kwa nini, sijui kwa nini haitwi lugha ya baba. Lugha ya mama tunaelewana, anashinda na mama.
Unajua mtoto ana shida na mama.
Basi sababu tunaelewana lugha zaidi, tutajitahidi kuweza kufundishana katika lugha yoyote ile ambayo inaeleweka zaidi.
Na mimi niko na kitu moja kwa Waislamu.
Mimi ninaposimama katika jukwaa natoa hoja kwa misimamo kali. Mimi sina ubaya wowote na Muislamu. Ninawapenda ile baya. Nawapenda kabisa. Nina machungu nikiona wanapotea. Kwa hivyo waache kunirushia maneno makali.
Na wewe pia upunguze ukali wa maneno.
Kama gani? Mimi saa hizi na maneno makali.
Kuna klipu lakini sitaicheza saizi.
Iseme maneno gani makali hapo, sema moja.
Tutakuja hiyo, si tumesema tutakaa kikao kingine.
Sawa sawa.
Kwa hivyo Ndacha amesema mwache kuwa wakali kwake, na wewe pia upunguze ukali wa maneno. Na sababu Ndacha huwa anakaa naye muda mrefu. Wacha hii ya kamera. Huku nje wapi wapi tunakutana sana, tunapata chai ama kinywaji pamoja, tunajadiliana mengi japo hayarekodiwi, lakini yapo tu yanaishia baina yetu. Na imani kuna baadhi ya mambo amejifunza, na mimi kuna mambo pia nazidi kujifunza kwake ambayo yanahusiana na imani yake. Kwa hivyo kama una jambo ungependa kumfahamisha Ndacha, jua huyu ni potential Muslim, yani ni Muislamu mtarajiwa. Kesho unaweza kumkuta msikitini na akiwa ni ndugu yako Muislamu. Kwa hivyo usiwe mkali kwake, tumuongoze ama tumfundishe polepole taratibu. Huenda kama anavyosema zamani alikuwa anaamini katika utatu, na leo anasema hapana, hakuna hiyo utatu. Huenda kesho pia atajifunza lingine na ukamkuta msikitini tena akawa hata imamu kabisa huyu.
Lakini nimebatiza Waislamu kadhaa, famili kubwa.
Maana sasa si utatubu tu.
Hapana, sasa natubu nini? Mimi saa hii
Hata juzi nimeona mwingine akiambia pasta fulani, nataka kuwa Mkristo kama wewe. Akaambiwa sema hivi, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako. Na amevaa Kiislamu, sijui kama ni Muislamu au ni wale wa kulipwa, maana pia mapasta nao hawachelewi kufanya sanaa. Wanaponya viwete, sijui nani.
hata Waislamu wanasilimisha Waislamu tu.
Unaweza silimisha Muislamu ajifanye Mkristo.
Si ndio? Si anasilimu, unajua kusema shahada, kurudia hiyo shahada si dhambi. Hata kurudia. Unaona ukifanya hivi useme umesilimu, si utasema kurudi.
Kila siku tunajisalimisha. Lakini kama kunaye mtu ambaye anamlipa mtu ama kumfanya mtu ajifanye yeye anasilimu, hiyo ni haramu kabisa.
Wako mimi nawajua. Mimi nawajua kabisa. Nawajua wenye wanatoa hela, nawajua.
Wewe ni msanii, kwa nini ujifanye
Nawajua wenye wanatoa hela. Mtu anakuja anasilimu, na akishasilimu wanachanga hela za kusomesha huyu na huyu na huyu, baadaye wanampa huyu chopo yake, hiyo ingine wanabaki naye.
wa kulipwa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani huo ni msiba. Kama hakuna watu ambao wanafanya kazi hiyo, tafuteni kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu hatuwezi kufanya mzaha kwenye dini au kucheza na Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua yaliyomo katika nafsi zetu. Leo utawatapeli Waislamu msikitini au pahali popote pale. Maana kuna wengine pia anatembea tembea na vifaa eti vimechomeka, sijui anatembea na speaker, atembea na magnet ile kichwa cha speaker, sijui nini. Tunawajua tu, ataingia duka hii, aingie duka hii, aokote hapa, aokote, lakini yeye anajidharaulisha tu kwa watu, anadhalilika tu.
Kwa mambo ya Mungu itaki ukora.
Unaenda unapewa shilingi 5, shilingi 10. Ni vizuri hata kama unafanya dawa, jaribu kutafuta kazi nyingine ya kufanya, kwa sababu pia ukitegemea eti kwamba utasapotiwa kwenye hii dawa, utaenda nyumbani mapema sana. Ni vizuri tuwe na kazi nyingine ambazo pia inaweza kukusaidia wewe, kama ni kusimamia familia yako au kufanya mambo yako, kwa sababu unahitaji labda uwe na shamba, unahitaji usomeshe watoto, unahitaji uwe na mavazi mazuri wewe, mkeo, wanao. Kwenye dawa hakuna hiyo. Kwenye dawa hakuna hiyo. Na ukipata labda nimepata kanzu umesilimu, kwani hiyo kanzu itakusaidia nini katika kula wewe? Hakuna watu watakuwa wanakulishia watoto au mkeo au wake zako au wazazi wako. Lazima ufanye kazi ili uweze kusimamia mambo yako. Kwa hivyo leo utachukua kitu kwa Muislamu kwa kumtapeli yeye, lakini kwa Mwenyezi Mungu umekula moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie pesi katika mambo yetu. Watakao support dawa, support dawa. Ikishindikana pia sisi tufanye kazi zetu pia, utoe percentage fulani uingize kwenye dawa na kazi itaendelea. Mwenye kuruzuku ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio Waislamu au Muislamu mwenzako ati ndio amebeba riziki yako. Hata wewe sio Wakristo wamekubebea riziki.
Iwe Mkristo iwe Muislamu, riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu na amekuandikia kile ambacho ni chako ni chako, utakipata tu. Uzuri ni kukipata kwa njia ya halali. Kwa hivyo kufikia hapo, nafikiri sijui kama una lingine la kusema kabla hatujamaliza.
Mimi ni kusema ya kwamba kwanza nimechoka kwa sababu nimekuwa safari ndefu kutoka mahali kunaitwa iko boda katika boda ya Tanzania na Burundi, Kigoma.
Nimetoka safari Kigoma huko.
Nimetoka Kigoma.
Hey, na umejaribu.
Nimetoka Kigoma na nimefika mpaka hapa Nairobi na hakuna mahali nimepumzika.
Umeendesha mwenyewe.
Sasa lakini kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam nimekuja na basi mpaka miguu ikafura. Alafu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa nime drive gari.
Umedrive mwenyewe.
Sasa
Wakristo wanachangia kabisa.
nimechoka. Mimi unajua ndugu yangu nimeshajitoa. Unasikia kujitoa kikamilifu. Inaitwa mfia dini ni mimi.
Wewe ni mfia dini.
Huwezi kujua nikipitia matatizo. Kwanza nilikuwa sina mafuta ya gari ya kutoka Dar es Salaam kufika hapa Nairobi.
Naam.
Nilililia mtu tu akaniwekea gari mafuta nikakuja. Kwa hivyo wakati mwingine kazi hii tunafanya kwa sababu ya kujitolea. Na wale ambao wanafuatilia bado tumeweka ahadi, tutapatana na Ramadhani atuambie alitoka kwa Kristo kwa nini. Kwa nini mimi siendi Uislamu? Hoja tano tano alafu zijibiwe. Asante Ramadhani.
Karibu sana, nashukuru. Na Waislamu nikimalizia, amenikumbusha kitu cha maana sana. Alimlilia Muislamu, Mkristo mwenzake mmoja tu, akamsimamia labda petroli au diesel kutoka Dar es Salaam mpaka Nairobi, kilomita nyingi sana hizo. Kwa nini sisi Waislamu tunashindwa kupeleka dini wakati katika Waislamu kuna matajiri wakubwa sana? Na nimefanya utafiti wangu, nimekuja kugundua karibu 90% ya wauza mafuta petroli ni Waislamu. Petrol station karibu zote Kenya, wengi wanaosupply mafuta au wanaouza mafuta ni Waislamu. Inakosekanaje Waislamu wa kujitolelea mafuta kupatia wahubiri wa Kiislamu, sio Ramadhani, wahubiri wa Kiislamu wanaofanya kazi hii lillahi, wawekewe mafuta wafanye kazi hii, waache kukaa wanaanza kuombaomba, haifai kabisa. Inshallah, kama wewe ni Muislamu na unaweza wa kuweka mafuta kwenye gari watu wazunguke kufanya dawa, kutangaza dini, basi fanya hivyo inshallah. Au Muislamu yeyote yule ambaye ungependa kuchangia katika harakati za dawa. Kila siku tunawekea till number, lakini ajabu ni kwamba inapita hata wiki mzima iko na shilingi 42. Na mnatarajia dawa iendelee. Hatukatai, ndio, alhamdulillah, kila siku tunapokea dua nyingi, Mwenyezi Mungu awalipe, Mwenyezi Mungu wahifadhi, amin. Na nyinyi pia vile vile Mwenyezi Mungu awalipe, awahifadhi na awalipe jana kwa kupenda dini. Lakini tujitahidini, at least umewatch hata hii video, umeona kuna sense, ina make sense. Kila anayetazama, kama Waislamu mko 1000 mliotazama au mko 500, mkitoa shilingi 5 5 peke yake, 5 shillings itasaidia kuweka gari mafuta na kundi la dini likatoka kwenda kufanya dawa. Just 5 shillings. Leo ukijicommit useme mimi nikitazama tu nitakuwa natoa shilingi 10. Sijakwambia 100, shilingi 10. Waislamu 1000 mkitoa shilingi 10, that is enough kuweka mafuta, watu kwenda dawa na kurudi. Kwa sababu leo tunaambia hata studio yetu hatuna cameraman, hata kwenye dawa mitaani hakuna cameraman. Cameraman amepata kazi, ameenda anafanya kazi ya ameajiriwa, hapati nafasi ya kujitolea kuja kufanya dawa. Kwa hivyo hii ya online inakufa. Kuna watu wengi, sisi tukifanya sisi wawili hapa ni sawa, nafikisha mtu mmoja, lakini ikienda online watu 10,000 wanapata ujumbe. Kwa hivyo pia kama kuna mtu anaweza akasimamia kulipa cameraman, tafadhali wasiliana sisi kupitia nambari ya simu ambayo iko hapa. Hii studio vile vile ina gharama zake, inalipiwa kila mwezi. Na hii studio vile vile inakuwa ni store yetu ya kuweka vitabu kama hivi. Kuna vitabu vya Qur'ani, kuna mavazi ya watu ambao hawajiwezi na nini. Sehemu hii inatakiwa kulipiwa. Bila support ya Waislamu, hii ni changamoto kubwa sana. Sasa kusema mengi, mshanielewa. Ikiwa wewe umeelewa kile ambacho nakizungumzia, Basi tunasema cheza kama wewe. Nambari za simu ziko hapo kwenye screen yako. Kama huja subscribe vile vile subscribe. Make sure pia kama kuna jambo ungependa tujadili, weka kwenye comment, like na ushare. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.
Asante bwana.
Karibu.